Naam, asante sana Alsdana kwa ripoti yako. Na mtazamaji, chama cha wanasheria nchini LSK kimefanya matembezi ya amani jijini Nairobi kuwakumbuka wanasheria waliopoteza maisha yao mikononi mwa polisi, miongoni mwao marehemu wakili Willy Kimani ambaye aliuawa kikatili mwaka wa 2016 pamoja na mteja wake na dereva wa teksi. Matembezi hayo yamekuwa sehemu ya maadhimisho ya kuwakumbuka wanasheria hao, hafla ambayo imewaleta pamoja wanachama wa LSK, shirika la IJM pamoja na jamaa za waathiriwa, kama anavyoarifu Grace Ahati.
Kesi za mauaji ya watu kiholela mikononi mwa maafisa wa polisi zimeendelea kuripotiwa nchini, matukio ambayo yameathiri wanasheria ambao jukumu lao ni kupigania haki za wanyonge katika jamii. Ili kuwakumbuka na kuwasherehekea mawakili waliopoteza maisha yao katika harakati zao za kupigania haki, chama cha wanasheria nchini LSK Jumatano kilifanya matembezi ya amani kutoka mahakama ya Upeo hadi mahakama ya Milimani jijini Nairobi. Akihutubia wanahabari baada ya matembezi hayo, mwenyekiti wa LSK tawi la Nairobi Helen Namisi alitoa wito wa kukomeshwa kwa ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela, akibainisha kuwa maadhimisho hayo yatafanywa kila mwaka ili kuwaenzi mawakili walioaga walipokuwa wakitekeleza majukumu yao.
The police, just like ourselves, are representing the society, and we are here to ensure that justice is done. And so today we start this commemoration, and then let it be a lesson to all of us, whether we are learned friends or whether we are members of the public, that really at the end of the day, we just want justice and we want fairness, so that if we are discharging our duties, then we should not be threatened, we should not be harassed, we should not be facing brutality. We're simply doing our jobs, and we took an oath to ensure that we protect the rule of law without fear, and we will continue to do that.
Akizungumza wakati wa ibada ya kuwakumbuka wanasheria hao, Rais wa LSK Eric Theuri alidokeza kuwa hawatatishika wanapotekeleza majukumu yao licha ya vitisho na ukatili kutoka kwa maafisa wa polisi.
We all come together as a profession and we say, even though we know that we face threats and intimidation in the course of duty, serving the high ideals of justice are so important to us that we will not be cowed, we will not be intimidated, and as those who have gone before us and who have shed their blood and have lost their lives to water the tree of justice will be fondly remembered, not just in our memories, but also in our deeds.
Hata hivyo, hafla hiyo iligubikwa na huzuni kutoka kwa jamaa za waathiriwa, miongoni mwao Hannah Kimani, mkewe marehemu Willy Kimani, tangu walipowapoteza wapendwa wao.
He was a man who stood for his family, a man who was a hero to all who knew him, a man who loved unconditionally, a man who believed in sharing and loving, a man who put a smile on people's faces.
And over the years, things happen. Some things we're not happy about. Nothing happened. The case, nothing has ever happened. You hear this, you hear that, nothing happened. You hear about corruption in the court system, you hear people changing, you hear a lot of the different things. You don't know what to believe and what not to believe.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.